Has
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yo TZ, mambo vipi? Diamond leo akiwa na perform kule Sumbawanga kwa bahati ile ambayo wao wanaijua, siwezi kusema kwamba ni bahati mbaya ama bahati nzuri kwa ambaye amekusudia. Amedondoka kwenye stage la Wasafi Festival nchini Tanzania akiwa yuko kwenye tour ya Wasafi Festival 2018 mkoani Sumbawanga, muda na majira kama haya. Lakini cha kushangaza zaidi ni pale ambapo inasemekana lakini kulikuwa kuna kashikashi katika udondokaji wake, na ndo jambo pekee ambalo limepelekea mpaka live streaming ya Wasafi Festival kutokea kule Sumbawanga ikakata kwenye mitandao ya kijamii, ikapotea. But unajua ni nini? Hebu kaa nami HB HAS BILLION kuinform hii taarifa kwa undani zaidi kwa kubonyeza button ambayo imeandikwa subscribe na kisha alama kikengele ambacho kinajitokeza punde tu utakapokuwa umesubscribe. HB HAS BILLION, that's my name. Tuungane baada ya muda mfupi kwa ajili ya hii habari kwa undani zaidi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ikiwa ni sehemu kwa mara ya kwanza kabisa kwa Chibu Dangote almaarufu kama Diamond Platnumz kufika mkoani hapo eneo hilo la Sumbawanga, eneo pekee ambalo kwa mara ya kwanza nadhani itakuwa ndo wameweza kumpata Diamond Platnumz akiwa ameshiriki kwenye Wasafi Festival sasa hivi, ikiwa ni majira ya saa 11 hivi za mchana leo hapa kwetu nchini Tanzania. Diamond Platnumz alikuwa anaendelea na show yake tu ya kibabe ile ya Konki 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 Konk Master. Ni msemo wa Chidi Benz aise, yani ni konki nyingi sana, lakini kwa bahati mbaya ameweza kudondoka muda na majira kama haya ya saa 11 za mchana 2018 tarehe fulani hivi 10, tarehe 9 mwezi wa 12 2018, I mean siku ya leo, siku ya Jumapili. Na moja kati ya vitu ambavyo vinasemekana lakini vimemsababisha Diamond kuweza kudondoka ilikuwa ni katika taratibu zake za kucheza, lakini hii ni positive say, yani ni msemo fulani positive ambao lazima useme hivyo, huwezi ukasema like. So amedondoka wakati ana perform baada ya kutereza na kujikwaa personally, na kutokana pia na ile taharuki ambayo alikuwa nayo na kutokana na namna ambavyo watu walikuwa wanamshangilia sana, I don't know kama wamempoteza, lakini hivyo mwisho wa siku akawa amedondoka chini na akawa amezua tafrani fulani hivi ambayo watu hawakuweza kutegemea kwamba ingemtokea na ingeweza kutokea kwa upande wake, na ni jambo pekee ambalo limeweza kusababisha mpaka show ambayo ilikuwa inarushwa live kwa sasa hivi kuwekwa private kimtindo hivi, ili mambo mengine yafanyike na kinachoendelea pale kiweze kuendelea kwa vile ambavyo wao wamekusudia kiweze kuendelea. Wasafi TV ambayo ilikuwa inaruka live kupitia kingamzi chao cha Azam, I mean kingamzi chao cha Star Times ambacho ndo nilikuwa nakicheck right now, wameweza kuedit fulani hivi, I mean wameweza kukata na hii live streaming ikawa like edited, wanakwambia streamed 20 minutes ago. Kwa hiyo manake kwa sasa hivi haiko live, japo hatujui ni nini ambacho kinaendelea. Kwa bahati mbaya pia sijaweza kufika maeneo ambayo naweza nikawa nakwambia eh bwana, sasa hivi amebebwa, eh bwana, sasa hivi kwenye machera, eh bwana, sasa hivi anaendelea na show, wako wamebadilisha hiki na hiki. Lakini my point ni kwamba kwa sasa hivi kinachoendelea kule nyuma ya pazia nobody knows except wale ambao wako kwenye live performance kabisa, tofauti na mimi bila HAS BILLION ambaye niko hapa kwa ajili ya kuhabarisha kila kinachoendelea kwa njia kama hii hapa. Na kitu kingine ambacho nahitaji ni kuinform tu ni kwamba wao hawakuwa na chochote kile kibaya na hakukuwa na jambo lolote lile ambalo lilikusudiwa juu ya hii kama sehemu ya scandal maybe, lakini you never know. Diamond anajiitaga mzee wa kiki sana kuliko kawaida, so you never know kama ni sehemu ya kiki. Unaweza kuniambia unafikiri kitendo cha Diamond Platnumz kudondoka kwenye stage muda na majira kama haya ni kwa sababu alipanga kuweza kudondoka ama ni kwa sababu tu huenda zimetokea tafrani fulani hivi, mwisho wa siku akawa amejikuta yuko chini? Mimi nakusomea comment kadhaa ambazo zimekwenda live mara baada ya Diamond Platnumz kuweza kudondoka chini, na wewe pia unaweza kuniambia kile ambacho unakifikiria kwa upande wako. Unahisi ni nini ambacho kimeweza kumtokea Nasib Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz kwenye stage mwaka huu tarehe 9 mwezi wa 12 2018? Naomba nikusomee comment kadhaa ambazo zimejitokeza kupitia page ya Instagram ambayo imeposti hii na pia ambao walikuwa wanaangalia Wasafi Festival ambayo imepita. Comment namba 1 inasema na hii hapa.
Whoa! Murder!
Nikianza na komenti ya kwanza kabisa, hii inaitoa kwa moja kati ya mashabiki ambao wamepea tension yao zaidi. I mean, wameweza kutupa tension kwa kile ambacho kinaendelea. Anaenda kwa jina la Richard Nzije, anasema like nyingi kwa Wasafi, akapata likes 3 na yeye kama moja kati ya watu ambao wameweza kulike na kushauri pia watu wengine waweze kulike kile ambacho kinaendelea kwenye show hii ya Wasafi Festival kule Sumbawanga. Na comment nyingine kutoka kwa The Sultan Said anasema pole bro, don't give up, ni ajali kazini tu. Lakini bila kutoka kwake Harry Frederick, page ile ile ya kwanza kabisa anasema kazi kazini I say, yani kazi kazini, nikajua ni ajali kazini. Kutoka kwa Medma Amini amesema pole sana kwa ajali ndugu zangu. Kutoka kwa Sala Sule akasema pole Mondo Rayvany pia kwa kuanguka na wewe. Hiyo ni moja pia comment ambayo nimebahatika kuipata right now kutoka kwenye live page ya Wasafi ambayo imejitokeza muda na wakati kama huu mara baada ya yeye Diamond kuweza kudondoka. Pia moja kati ya vitu ambavyo vimejitokeza ni pale ambapo mashabiki wengi pia wanampa pole Rayvany pia kwa kudondoka, lakini pole pia kutoka kwa Jodas Entertainment amesema kazi, na ikiwa ni dakika 13 tu ambazo zimepita mara baada ya ajali hiyo kujitokeza. Kutoka kwa Faisal Buran anasema Mondi yuko salama kweli jamani, da tunataka kujua hilo, mengine baadaye sana. Anachohitaji ukifahamu, huyu ni mmoja kati ya mashabiki wazuri wa Diamond Platnumz, mashabiki wazuri wa Wasafi Festival, mashabiki wazuri pia wa kile ambacho kinaendelea right now kwenye Wasafi Festival stage hapa Sumbawanga ama kule Sumbawanga hivyo. Lakini kutoka kwake Lodi Abdara anasema poleni sana kwa ajali ndugu zangu, poleni sana kwa ajali ndugu zangu. Huyo ni mmoja kati ya watu ambao wameamua pia kuwa mstari wa mbele kutoa pole zake kwa kile ambacho kinaendelea kule Sumbawanga, ambapo show inaendelea, show fulani hivi ya Wasafi Festival ambayo imepewa sana jicho kubwa, kwa sababu watu kiangalia, baadhi ya watu ambao wameshaangalia hii show ikiwa live streamed, yani bila kupoteza hata dakika moja, ni zaidi ya watu 2000 ambao wameenda live wakiwa na stream kile ambacho kiko kinaendelea kule. Lakini kutoka kwa Hazard JR, zikiwa ni dakika 9 tu ambazo zimepita tangu Diamond Platnumz kuweza kudondoka kwenye stage, yeye amesema kuwa huyo ndo Simba, mtakubali tu. Anajaribu kupongeza kile ambacho kinaendelea kwa Simba kwa show, kutokana na ukubwa wa show na namna ambavyo inakubalika kwa watu walio wengi zaidi. Lakini siwezi kusahau Kibiti TV. Hii ni moja kati ya online TV tu kama Wasafi TV ambavyo inaendelea, naye kwa upande wake, kwa nafasi yake pia ameweza kusema kuwa Wafipa washafanye yao, jana mvua, leo mtu kadondoka kwa stage. Du.
Wafipa washafanya yao eti jana mvua, leo mtu kadondoka kwa stage. Du, hiyo ni moja ya comment ambayo Bila Harris Video nimeipata right now, nikasema ngoja nisogeze karibu na mashabiki zangu ambao wamekuwa wakifuatilia zaidi HBTV, HB Media na kila ambacho kinaendelea on the stage. Lakini bila kusahau pia Amviti Rukweka naye amesema kwamba pole, hashtag Simba, Mungu yuko pamoja nawe, nasi mashabiki zako pia tuko pamoja na wewe. Na ni moja kati ya watu pia ambao wamekuwa mstari wa mbele kwa ajili ya kupongeza kila ambacho kinaendelea kule Usafini, wakiwa wako pale Sumbawanga kwenye stage ambapo Diamond amepata ajali na pigo la kudondoka chini bila kujua ni nini ambacho kimesababisha kwa undani zaidi, tofauti na kile ambacho nimekuambia before, lakini watu wengi wanasema ni masuala ya kichawi zaidi, yani Diamond ameweza kulogwa ili aweze kudondoka. Mimi kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha kuwa ninakupa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza. We kazi yako ni moja, kuhakikisha kuwa unajipatia kila ambacho kinaendelea kwa kuhakikisha kuwa una subscribe kwenye channel yetu ya HBTV, na ili uweze kutopata usumbufu wa aina yoyote ile kwa ajili ya kujipatia update yoyote ambayo imejitokeza popote pale, bonyeza button ambayo imeandikwa subscribe. Ukishaibonyeza kinakuja alama kikengele, unakibonyeza tena mara moja. Aye, 24/7, masaa 24 siku zote 7 za wiki utakuwa unanipata hewani live kupitia HBTV. Naomba nikusomee comment tatu za mwisho, na mara baada ya hapo naomba nisikilize comment yako wewe. Unahisi Diamond Platnumz amerogwa ama amejidondosha kwa ajili ya kutafuta kiki? Aire na badat. Iko hivi kutoka kwa Young Tays, zikiwa ni dakika 6 tu ambazo zimepita. Amesema da, imeniuma sana. Imeniuma sana. Nadhani imemuuma kwa Diamond Platnumz kudondoka kule Sumbawanga. Hatujui ni nini ambacho kitaendelea mara baada ya hiyo hapo, lakini mimi ninachokihitaji tu ni wewe kuangalia kile ambacho unakifikiria pia kwa upande wako. Kwa mfano kutoka kwa Eligia Tutisa amesema pole pole pole, da, poleni sana kwa ndugu zangu, poleni sana kwa ndugu zangu. Lakini kwa Hashimu Mtamike amesema tujulisheni Mondi yuko poa jamani, yani anahitaji kuelewa nini ambacho kinaendelea kwa Diamond Platnumz akiwa Sumbawanga right now. Has be has beard, that's my name. Naomba tukutane next time kwa ajili ya habari nyingine infotainment kupitia hapa ndani ya HBTV. I'm out. Usisahau tu kusubscribe kwa ajili ya update nyingine nyingi zaidi.
Whoa! Murder!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.